Twende Kanduyi. Yeah. Na by the way Tanga tumesusia bila kwenda nyama. By the way wale wa jamaa unajua nilikuja nyama hapa wa kwangu.
Hiyo alihamia wapi?
Hapo ukicheza hata ukienda na dhaa hakuna kitu unarudi nayo. Na ukikula mara mbili nyama inaanza kupunguzwa. Sasa hapo inabidi yani sijui nikuite jina gani. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunaelekea Kanduyi. Hapa ni Jadelika. Hapa ndiyo Kanduyi. Yaani hapo wewe hata uendi huko kuzunguka.
Ah, si tumezunguka. Kuzunguka gani wewe unataka kuzunguka?
Mimi nafikiri inafaa tufike roundabout.
Si kila sheria ni ya kuapply. Ni kama for example, uko right yako, si ndio? Kuna gari imekuja wrong side na unaona imevunja breki, alafu wewe kwa sababu uko right yako unasema huyu jamaa lazima niondoke.
Ati unasema aiondoke.
Aje sasa? Gari iko na insurance. Wewe mtu na insurance. Wewe kwa pikipiki.
Na labda hata una driving license.
License.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, the only way unaweza tupiga support ni kuchukua simu yako na dial star 802 hash account 84 5124, star 802 hash account 84. By the way, tumebidi tuende pale roundabout because of course Baki mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikua Wang'ang'a presenter. Na kwa sasa tuko Bungoma County. Wale waliniomba niwatembeze ndani ndani. Kwa sasa tunaelekea Posta Ground. Posta Ground in Bungoma utapata kuna kitu kama businesses za kawaida. So hapa hii yenye unaona hiyo wameinua ni tunaelekea kwa uwanja ya Posta. Of course si uwanja kubwa, but basically this is the life of Bungoma County. Ukifika hii ndio uwanja ndege unasikianga watu wakifanya campaign wanakuja hapa. Of course kwanza unavuka reli, but kwanza of course hapa kuna watu they are called worshippers. Kuna churches mingi, imagine hii ni church, alafu pia hapa ni church. Sasa ujue huku wakiomba huku wanakuanga wakiworship. Congratulations. So tunapanda Kanduyi and ni kitu poa. The only way unaweza tupiga support mpenzi mtazamaji ni kuchukua simu yako una dial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124. Kwa hivyo tunaelekea Kanduyi and this is the Posta ground I was talking about. Kauwanja kadogo, but of course hata Bungoma ni ndogo. Hii ndio Sharif Center. Sharif Center ndio hii. Of course it's never famous like hapo kitambo businesses unaona. Of course katika hii njia tunapitia, mpenzi mtazamaji, tutapatana na hospitali ya Bungoma County na pia utapatana na County Assembly. This is the County Assembly of Bungoma. Of course I don't know if they allowed filming, but we have to film because lazima tuonyeshe Wakenya. So this is the County Assembly of Bungoma. Unaingilia hapa. Hapa ndio wanatengeneza mambo ya county ya Bungoma. Alafu hapa ndio kulikuwa na former Dawamed na it is no more in this area. So hapa pia nimekuonyesha the County Assembly of Bungoma penye wanaingilia hapa. I think ni maofficial, huko kwingine ni raia wa kawaida. Of course even mpenzi mtazamaji, unafaa ujue hata kwa hawa watu wakubwa wakubwa, kuna mahali watu wakubwa wanaingia, unapata kuna mwingine ni mkubwa zaidi. So usifikirie ati juu mtu ni MCA ati ni mkubwa sana, kuna mkubwa wake. So usitishwe sana. Nao tumefika nje inaenda mochari, Bungoma Mochari Referral Hospital, but now this is the referral hospital ya Bungoma. Hii ndio hospitali kubwa ya Bungoma. I don't know if ni level 5, ni level 5 ama level 6.
Five.
Sasa huyu mwenye niko naye amenitembeza hata ajui. But this is the hospital ya Bungoma. Ukiingia na hii barabara yenye inapanda on our left, utapata Bungoma Police Station. Ukishikwa unaletwa hapo hii njia, alafu hii ndio Bungoma Hospital Emergency Department ndio hiyo mpenzi mtazamaji. Alafu mambo yanakuwa kwa safi kabisa. Bungoma County basically hawa watu ni wakulima na kingine ambacho kinafanyika, they are business people. Na juzi juzi, mpenzi mtazamaji, utakumbuka kumekuwa na issue ya miwa, kampuni ya Nzoia Company na zingine, wanaulizana why do they have to lease Mumias Nzoia Company, na wakasema if the government haita lease hiyo Mumias, because basically Bungoma people, the only industry utapata hapa ni Members Club, na hapa pia kuna hospitali ya watoto. Of course wanajiita pedestrian, ni pedestrian ama ni pediatrician? Okay, tuachane na hiyo pediatrician. Ni ngumu. Hapa ni hospitali ya watoto Bungoma County, sijui kwa nini hawachanganyi. Alafu hii njia inaelekea State House ama State Lodge ya rais, kwa sasa of course ni William Ruto. Hii njia inaenda uwanja, hii ndio uwanja wa ndege ya Bungoma. Utakumbuka kitambo kulikuwa na ilikuwa imetengenezwa, but I don't know ni event gani iko hapa, but because that is not our agenda, wacha tuelekee ball. Kuna mpira inaonyeshwa hapo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Naitwa Ikuwa Wanga na hapa ni PAP TV. The only way unaweza tupiga support ni kuchukua simu yako na dial star 802 hash account 845124. Sasa hii ni njia ya Bungoma County. Na hii njia inateremka inarudi town. But now this is the roundabout. Kwa nini hatujapitia roundabout? Na nasikia lazima mtu apitie roundabout. Dereva amenipitisha. So angalia venye hii Bungoma County iko smart. Very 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 smart. Very very smart. So hii njia inaelekea Kanduyi College na juzi nilikuonyesha yenye inaenda mpaka Mumias. Hii njia inaenda mpaka Mumias, Kisumu na hali kadhalika, but now tumeelekea Kanduyi. Walikuwa wamerequest video ya Kanduyi at night. Inakuja hivi karibuni, nikuonyesha venye mambo yanakaa. Kanduyi inakaa more developed than Bungoma County. Because mpenzi mtazamaji, unafaa ujue Kanduyi iko located kwa junction. Watu wenye wanatoka Nairobi kwanza before wafike Bungoma town wanafika Kanduyi, and so that's why maybe unafikiria Kanduyi inakaa developed than town, because mtu akitoka Malaba ama Uganda anafika Kanduyi, mtu akifika wapi, akitoka Eldoret ama Nairobi anafika Kanduyi kwanza. So this is the biggest hospital in Kanduyi, Hopkins Hospital. Salute, wanafanya biashara smart, though hajalipia advert, but anyway, lazima tukutembeze Bungoma. Hapa pia kuna mahoteli because of course watu hapa ujue ni raha. Ukifika hapa bwana Kanduyi, raha yenye iko hapa, nitakuonyesha video ya usiku venye Kanduyi, in fact biashara Kanduyi inaweza fanyika 24 hours than in town, because nimekwambia hapa ni junction. Kuna watu wanatoka Mount Elgon, Chwele, Kimilili, Kitale, they are coming kufika Kanduyi. So angalia venye hiyo town iko, it is not much developed, but ukifika Kanduyi, the way niko karibu kufikisha tu, tuko karibu kufika. Sitafika town, nitateremka kwanza, nifanye 1 2 1 2, but angalia hoteli ambazo ziko Bungoma. Of course hapa ndio watu wanakuja kupiga raha, na kupiga raha of course si mbaya. Ukiwa na pesa bwana, jiburudishe. Hii pesa yote tutaacha hapa. So this is Kanduyi, tuko Kanduyi already na tumeambiwa tuteremkie Denise. Of course tunaenda kushoot, tuko na event tunaenda kushoot, na kama unaweza taka kutupia kazi, namba yangu ni 0790 222 067. Tunateremkia hapa na sijui event yenyewe inakaaje. My client hajaweza kuniambia, but allow us to, tukifika kwa client tuongee na client kwanza, alafu tushapotea, but anyway ni sawa, tushapotea. Still in Kanduyi, but of course unaona ma building huko wange hiyo ujue ni gate ya black ujue. Na mpenzi mtazamaji, tuko Bungoma County kutembea nange, tutaweka historia. Acha tuone watu wenye Bishop anatembeanga nao. Hao ndio watu Bishop anatembeanga nao. Favor. Ujue si ati ni kitu rahisi favor. Favor ama mapendeleo. Favor si ndio mapendeleo? Favor na mapendeleo tofauti ni gani? Oh yeah. Oh yeah. Ng'ang'aneni, hiyo ni challenge. Ng'ang'ane. Unaitwa? Job, uko wapi sahi? Uko hapa.
This is the event I was talking about na ndio huyo sasa. Ndio sasa.